Somo mamlaka ya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kanisa lina mamlaka au hatujui? Kanisa ndo mamlaka ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Kanisa ndio mamlaka ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Yaani kanisa likishindwa, basi wewe ujua hauna pa kwenda. Haleluya.
Amen.
Maana kanisa ndio wamewekwa ndani watumishi, ndio mmewekwa na nyinyi pia. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kusaidiana kumwombea mtumishi, sisi tunaweza kusaidiana kumwombea mshirika. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi ndio kanisa. Haleluya. Kwa mamlaka ndio sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie kisa cha mtu mmoja anaitwa Petro. Haleluya.
Amen.
Tumtazame Petro kwenye kitabu. Haleluya. Tutamwangalia Matendo ya Mitume 12. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 5. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake Petro. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati Petro yuko gerezani, kanisa linachachamaa, wanaambia Mungu asije na akakatwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Maana kipindi hicho kulikuwa kuna mtawala mfalme anaoitwa Herodi. Alikuwa anachukua kanisa la Mungu ambao ndio sisi. Unajua sisi ndio vierere. Tunapofanya kazi fire, wengine hawapendi maana vitu vyao vinafanya nini? Vinaharibika. Kwa hiyo Herode alikuwa ni mtu wa miungu. Akisikia kanisa la Mungu linaomba vitu vyake vinaharibika, akasema hawa watu hawa ni wa kuwaua tu. Akachukua mtu mmoja wa wanafunzi wa Yesu anaitwa Yakobo, akakatwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Baadaye tena wakaona itoshi, baada ya kuona Wayahudi wanafurahia ile tendo la ugaidi, la ukatili, la unyama. Haleluya.
Amen.
Wakamchukua tena mwingine Petro, akawekwa gerezani, akawekewa ulinzi, akafungwa minyororo, akavuliwa nguo. Haleluya.
Amen.
Yani huku, yani yuko katikati, huku mtu, huku mtu, afu yeye yuko katikati, kapigwa pingu mikono na miguu, alafu ni kama alivyozaliwa. Unaona magereza yanavyotesaga watu. Baba ameishi kwa staili hizo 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 hizo. Hebu tuangalie kisa chake hapo. Unajua ni vizuri tuangalie na watumishi. Ukiona mtumishi anafanikiwa, ujue huko nyuma ametoka mbali. Usifikiri kwa kazi rahisi. Labda wenzetu wanaoigiza igiza ndo wanapata pata. Maana ukishaitwa mtumishi ni laana na inakupasa kutumika kwa Mungu.
Amen.
Sasa kama utumiki kwa Mungu wako ni laana, huwezi ukatoboa. Maana ile neno linakufuatia linakuhukumu. Wewe si nimekuita kwa jina langu, kwani kazi yangu fanya? Hujamwona mtoto wangu fanya naumwa, kwa nini umshughulikii? Hujaona watu wangu fanya wanasumbuliwa, kwa nini nimekupeleka sehemu hujafanya nilichokuagiza? Kwa nini inakuwa ni laana kwa yule na kwa wale. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea mstari wa 6. Hata wakati Herodi alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili. Umeona? Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Herode alitaka kumtoa usiku ule ule, lakini Petro alikuwa amelala, amefungwa minyororo miwili mbele ya askari wawili, mbele ya mlango wa gereza. Yaani kwa pale si ndio mlangoni unalazwa hapo, naambia lala hapa, hakuna kutoka mtu hapa. Haleluya.
Amen.
Unalala kwenye sakafu na baridi na hizo mbu sasa. Huna nguo, ni mbu tu chui. Huku umebananishwa, yani wewe mbu akipiga tu unajitikisa kama vile ng'ombe anavyotupia tupia mkono anavyosimka simka mwili. Gereza ni shughuli. Fanya yote lakini usiombe ufike kule. Na mashujaa wengi wamepitia huko, hata nami nimepitia, namshukuru Yesu, nimejifunza maisha. Ukitoka kule unakuwa mtu mwingine.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gereza linamtengeneza mtu. Kama ameshindikana kwa wazazi, akienda kule lazima anyoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana unajua unafunikwa mahali huoni nje kukoje eti. Haleluya.
Amen.
Yaani umezingirwa huko nje upaoni pa, yaani unakuzunguka huko huko ndani. Ukuta ni mrefu. Huwezi ukapanda, huwezi ukafika huko. Kwa ni wa huko huko tu na doria huko huko ndani na nje huko huko. Na gereza uruhusiwi kuingia mpaka muda unaotakiwa. Kwa kama ni wakati wa jua ni wa jua. Kama ni wakati wa mvua ni wa mvua. Kitachokusaidia labda kile kisehemu kimewekwa cha kuangalia TV kantini. Na mwezi mkaenea wote sasa. Haleluya. Wengine watajipachika chooni, wengine watajifunika kwenye miti, wengine watatafuta, kila mmoja anatafuta kimvuli kwa ajili ya usalama wake. Haleluya.
Amen.
Tuangalie hapa Petro mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni. Umeona? Malaika akaingia, nuru ikamulika mle chumbani. Ghafla malaika akampiga Yesu ubavuni, Petro akashtuka. Haleluya.
Amen.
Baada ya malaika kumgusa ubavuni, Petro akashtuka. Haleluya. Tuangalie, maana nuru iliingia, Petro akawaza ya kwake. Tutaangalia huku tunavyoendelea. Maana alipoguswa Petro alijihisi kama yuko kwenye maombi, alijihisi kama anaona maono, alijihisi kama vile yuko rohoni, kumbe ni mawenge ya nini? Ya usingizi. Maana unaminywa, unafikiri asubuhi ndio unataka kulala, ndio unaamshwa saa hiyo. Amka. Haleluya.
Amen.
Akasema, ondoka upesi. Malaika huyu, minyororo yake ikamwanguka mikononi. Alikuwa amefungwa minyororo. Baada ya kuambiwa na malaika ondoka upesi, mara ile nguvu ya Mungu ikafungua yenyewe ile minyororo, akawa huru. Haleluya.
Amen.
Akawa mfungwa huru. Haleluya.
Amen.
Malaika akamwambia, jifunge, vae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako unifuate. Unajua ukiingia gereza, gereza lilikuwa ni la shida. Bora hata la kwetu la Tanzania, hili lilikuwa ni la shida. Yaani unaingia gerezani, unavuliwa viatu, huna nguo, yaani uko uchi wa mnyama. Sawa? Malaika akamwambia, vaa viatu, vaa na nguo zako, nifuate. Haleluya.
Amen.
Bado Petro ana mawenge ya usingizi, anaona ni maono, ni maono Mungu anaonyesha. Kumbe ndio uhalisia wa tukio. Haleluya.
Amen.
Wangapi tunaonyeshwa vitu tunaona kama bado tumeaga, tunatembea tuko macho. Ni wenge la usingizi. Ukiona maono anakuja, mwambie wewe wenge la usingizi, kaa nyuma kwa jina la Yesu. Maana receive kitu cha muhimu kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema.
Amen.
Kisha akamwambia, jivike nguo zako unifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Umeona? Yaani anaenda anaamka, ameona kabisa hana kitu, lakini bado ana mawenge, anaenda tu. Anasema mimi naona maono, mimi naona maono, mimi naona maono. Maana anaona sio rahisi kutoka kwenye ile mazingira.
Amen.
Hakuna anaweza kutoroka kwa akili zake.
Amen.
Hakuna, hata kama ungekuwa nini huwezi toka. Hata ungekuwa na silaha huwezi toka. Hata ungekuwa na mabomu huwezi toka. Kwa hiyo Petro kwenye ufahamu wake aliwaza ya kwamba anaona maono. Haleluya.
Amen.
Tuangalie mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia Mjini. Kwa gereza linakuwa na milango ya kwanza na wa pili. Wakapita, Petro bado ana mawenge tu. Wakaingia kwenye mlango wa chuma wa kuelekea mjini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro bado hajielewi. Ukawafungia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yamkini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mikono ya Herode, katika kutazania kote kwa taifa la Wayahudi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Petro baada ya kufika kwenye mlango wa chuma, walivyotoka ule mlango ukarudi nyuma ukawafungia wale askari. Umeona? Yaani ametoka mtu alafu likawarudia wale ikawafungia huko katikati, wakashindwa kurudi kwenda huku wala huku. Wakawa wamebaniwa wao tena, hawana msaada mpaka mtu mwingine aje wa nini awafungulie wawe huru. Unajua kuna kipindi mtu tunapita tunashindwa kujifahamu. Haleluya. Tunapita kwenye magereza tunashindwa kujifahamu. Mungu anatupa akili lakini bado hatutaki kujielewa. Tunaangalia ile gereza. Ukishaona kuna mpenyo, usiangalie maono, tembea nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tembea nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Petro alitoka lakini aliona ni mawenge. Aliona ni maono. Aliona kama vile bado amelala, kumbe yuko macho na ni vitu vinafanyika live bila chenga. Haleluya.
Amen.
Akatoka nje. Akaambia Mungu asante umenitoa kwenye nini? Kwenye mkono wa Herode. Maana Herode alishajua huyu anamtoa sadaka. Nataka kutoa jembe. Hapa afi mtu, hapa anaishi mtu.
Amen.
Hakuna mtu atawaua kwa sababu ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Mtakufa wakati unaostahili kufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuangia sana lakini watakufa wao.
Amen.
Watawapiga sana lakini watajipiga wao.
Amen.
Maana Biblia inasema amguse mtumishi wa Mungu amegusa mboni ya nani? Amegusa mboni ya jicho la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo una ulinzi masaa 24.
Amen.
Ni wewe kukaa na kujielewa. Haleluya. Ni wewe kukaa na kumwangalia Yesu.
Amen.
Maana Yesu anayo majibu kwa ajili ya kila mtu. Inawezekana gereza lako sio hili la Petro. Inawezekana gereza lako labda ni la biashara. Inawezekana gereza lako labda wewe ni la uchumi. Inawezekana gereza lako labda ni la ndoa. Inawezekana gereza lako wewe ni la pesa. Leo Mungu anaenda kutoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo Mungu anaenda kututoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana gereza la mwingine ni elimu ya watoto wao. Leo kwa jina la Yesu hilo gereza lazima liwatoe. Lazima liwatoe. Lazima litutoe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Magereza yako mengi, lakini kanisa linao mamlaka. Haleluya.
Amen.
Kanisa linao nini? Mamlaka. Tuangalie kitu kimoja hapa hapa. Baada ya Petro kutoka gereza, alienda pale, alipitia kwenye ile kanisa la sinagogi, akabisha, akatoka mdada mmoja mwenye imani, alikuwa akiwahamasisha wengine kwamba tumwombee Petro, tumwombee Petro. Haleluya. Na Petro alivyokuja, Mungu alimuongoza kwa yule yule aliyokuwa na mzigo juu ya Petro. Akafika pale akamwambia, yeye ndio mimi nimetoka gerezani, nisalimie na wengine, nisalimie na Yakobo. Haleluya. Kuna kipindi mtu unapita alafu unatoka. Kuna kipindi kupita kwenye mateso ndio umefeli maisha. Hujafeli, bado nguvu ya Mungu iko pamoja na wewe.
Amen.
Hilo ni jaribu lako, hilo ni darasa lako, kilishinda wewe ni mtu mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikuogope changamoto, zipo, na wewe sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Hata Yesu alipopita hakuiangalia dunia kama dunia, lakini yeye alipitia ya kwake mengi makubwa na yanaumiza. Alifika mahali mpaka anataka akate tamaa, akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Akaona mbona Mungu antia hata moyo, nimechemka ni kona, sijaomba ipasavyo. Baba, Ikiwezekana mapenzi yako yatimizwe. Akaona upepo umebadilika, ghafla malaika wakashuka kaenda kumtia moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unaweza kuwa unapita mahali haupiti mwenyewe, unapita na Yesu. Leo lazima Yesu atoe kwenye magereza yetu. Lazima leo Yesu atuonekanie kwenye magereza yetu. Lazima atuonekanie kwenye biashara zetu. Kila mtu anajijua sehemu yake aliyofungwa nayo. Ile sehemu unaona imekuwa ngetwa, ndio hiyo sehemu natakiwa ipeleke mbele za Yesu, afanye njia pasipo njia. Maana kwa Bwana isiwezekana, kwa binadamu kwake anawezekana. Na anasema atafanya njia pasipo njia. Yeye anachotaka tu umuite naye ataitika, atakuonesha mambo makubwa na magumu ambayo hatuyajui kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, Yesu anasema ukiniita nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa na magumu ambayo hamyajui. Haleluya.
Amen.
Na anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Na anaposema hivyo anakazia maana yake mwili, sio kila mtu mwenye mwili. Hapa anaongelea utakatifu. Huwezi ukamwita Yesu huko umetoka huko umejinani umejinajisi, halafu unamuita Yesu anasema ni Mungu wa wote wenye mwili. Haiwezekani. Lazima uwe msafi, lazima ujichunge kuanzia kinywa, mavazi, mwenendo na tabia.
Amen.
Ndio Yesu aweze kusema na wewe. Nje hapo Yesu hana muda na wewe. Ndio maana watu wengi wamekata tamaa, wameacha ugali. Hivi jamani, hatujui utamu wa ugali. Eti Yesu hajakujibu unasema ni bora ufe tu sasa. Una faida gani? Kwa hiyo unashindana na Mungu. Mbona Yesu hakulalamika wakati tunafanya uasherati na ulevi na uzinzi na uchawi, lakini alikubali kuifia ulimwengu? Mbona kuangalia huo uchafu? Wewe umeona Yesu amechoka kujibu, unasema ngoja uchukue chloroquine. Kwa heri, uende ukapige picha na Lucifer. Jamani, hivi hiyo ni akili? Watu wanaacha ugali kwa sababu ya kuumizwa, wanaukataa ugali. Jamani, ugali ni mtamu. Sisi Wasukuma tunaupendaje? Sijui nyinyi.
Napenda.
Oh, ugali ni mtamu. Yaani mtu akulengesha, yaani wewe pata njaa afu mtu akulingishia ugali. Uone huo mziki. Oh oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutoke. Haijalishi tunaumizwa kiasi gani, lakini lazima tutoke kwa jina la Yesu kwenye hayo magereza tuliowekewa, eza kwa njia ya ibada za miungu, eza kwa njia ya ibada za mizimu, eza kwa njia ya ibada ya kutupiwa roho. Lazima tutoke kwa jina la Yesu Kristo. Hapa sisi ni matajiri, hakuna kurudi nyuma, maana tunaye mwanaume Yesu, mwanaume wanaume alioifia dhambi yote ya ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaye mwanaume wanaume Bwana, lazima tulinge. Atuangalii magereza, atuangalii tunapitia kwenye mikono ya kina nani, lakini tunajua ushindi ni lazima. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna mahali Yesu anasema ukikamatwa ukawekwa chini ya mikono ya watu wabaya, usiwaze utasema nini, wao utawaambia nini. Wewe mfikirie Yesu mwenyewe, hata ukifika hapo utawajibu nini? Hata kupelekwa kwenye mahakama usiwaze utawajibu nini. Wewe mwachilie Yesu, tembea na Yesu, tembea na agape ya Yesu. Ukifika hapo utatamka neno moja linakuweka huru na linaweka wale huru. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa vizuri au kuna mtu namuona nimemwacha? Ewe, kuna mahali tunapita, isiwe sehemu ya kuumiza mpaka unamwacha Yesu. Isiwe sehemu unaumizwa mpaka unaamua kurudi nyuma. Hapana. Kaza mwendo. Safari bado. Haleluya. Safari bado.
Amina.
Safari bado. Watu wanashindwa kujielewa tu. Mwanadamu ni mwanadamu, amejaa maneno ya kuumiza, amejaa maneno ya kukatisha tamaa, amejaa maneno ya hila, amejaa maneno ya kumchafua mwingine au kumharibia mwingine. Kwa ukisikiliza utabaki na kurudi nyuma, hautaweza kutoka kwenye ile gereza. Ili utoke, hata kama anaumizwa unajipiga konde mwana ambaye nitashinda tu kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda, sio ya kurudi nyuma.
Amen.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaye Bwana wa majeshi ambaye hajaishindwa. Haleluya.
Amen.
Huyu akisema ndio, hakuna atasema hapana. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wamerudishwa nyuma kwa sababu ya mashindano, kwa sababu ya ufahamu wao umekuwa mdogo, wameshindwa kumwamini Yesu, wamebaki wamemwamini mtu. Haleluya.
Amen.
Fika mahali mtazame Mungu kama Mungu.
Usimtazame mwanadamu kama mwanadamu, hutamweza. Kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanadamu watabaki kuwa wanadamu na Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya.
Amina.
Inatupasa kushikwa mikono na Mungu, sio mwanadamu. Ili ushinde jaribu lako, lazima ukubali Yesu akushike mkono.
Amen.
Ili ushinde kile unachokipitia, lazima mruhusu Yesu akushike mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekuwa tukiumizwa na wapendwa kwa kutokujielewa, lakini wote waliomwelewa Yesu wameshinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka niruhusu kama kuna mtu ana ushuhuda nimruhusu.